Naitwa Ali Manzu. Taarifa kutoka mahakamani zinaarifu kuwa afisa wa kitengo cha DCI aliyenaswa akizozana na afisa wa trafiki kutoka kituo cha polisi cha Rongai alifikishwa mahakamani hii leo. Afisa huyo alifunguliwa mashtaka ya kukiuka kanuni za trafiki. Aliyekuwa mchezaji wa raga Alex Olaba ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Milimani baada ya mahakama kukubali ombi la kumzuilia ili wamalize uchunguzi wao. Mwanahabari Sirajur Rahman Abdullahi anatufungulia taarifa hiyo.
Afisa wa polisi Nicholas Kiptoo anatarajiwa kusomewa mashtaka ya kumshambulia afisa wa trafiki Moses Kisira siku ya Jumanne. Alifikishwa kortini Jumatatu kupitia mtandao wa Zoom kujibu shtaka la kuvunja sheria ya trafiki. Afisa huyo aliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu au dhamana sawia ya 100,000. Kiptoo alikuwa akiendesha gari lake aina ya Subaru kwa kasi huku akiyumbayumba barabarani, swala lililazimisha polisi kumkimbiza. Kiptoo anayefanya kazi kituo cha polisi cha Karen, kitengo cha uchunguzi wa jinai DCI, alikataa katu kusimama na badala yake kumvamia afisa huyo wa trafiki kutoka kituo cha Rongai ilivyonaswa kwenye kamera ya video iliyosambaa mitandaoni. Na tukisalia mahakamani, aliyekuwa mchezaji wa raga Alex Olaba atasalia korokoroni kwa wiki moja kuwapa uchunguzi muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi wao. Olaba anakisiwa kujaribu kumuua mmoja wa mashahidi katika kesi ya ubakaji inayowakabili yeye na wachezaji wenzake. Mwaka jana koti ilimpata Olaba na makosa ya ubakaji akiwa na mchezaji Frank Wanyama. Koti itatoa uamuzi wiki ijayo iwapo bondi yake ya shilingi 300,000 itatupiliwa mbali au la. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Baraza la waandishi wa habari nchini.